Ambacho vijana wengi wanaangalia namba 8, sura, umbo, miguu, kucha, nywele, tabia, kabila. Lakini Mungu hataki uangalie hivyo. Kwa tunapoongelea maana ya ndoa, moja kipengele muhimu ambacho watu wengi sana hawajakifahamu ni kuingia kwa hiari. Hiari ipi? Hiari ya Mungu ndani ya mtu. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 7, Biblia inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo. Amani ya Mungu, ndugu yangu msikilizaji, ipitayo akili zote. Maanake amani ya Mungu, hiari ya Mungu ndani yako juu ya eneo la ndoa, juu ya eneo la mahusiano, ndio pekee inayoweza kuamua, ndio pekee inayokuwazia mema. Amani ya Mungu. Kwa kuwa amani ya Mungu au hiari ya Mungu ndiyo pekee inayojua vitu vyote, vitu vyote. Ndiyo maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24 kuanzia mstari wa 57 mpaka 58, wazee wazazi wa Rebeka wanamuuliza, Bwana, utakwenda ukawe mke wa Isaka? Mtumishi wa Mungu Rebeka hajamwona Isaka kwa macho wala hamjui Isaka, lakini anasema nitakwenda. Na hawaamini tu kwamba nitakwenda, anaongeza anasema, kwanza mnanichelewesha. Kwa kuwa Mungu ameshakamilisha safari yangu, nyinyi mnanichelewesha. Anamaanisha nini? Mungu ameshaniamulia ndani yangu, nyinyi hamwezi kunichelewesha, niacheni niende kwa mume wangu. Anaiongelea amani, hiari ya Mungu ndani ya Rebeka ilivyomruhusu na kufanya maamuzi aende akawe mke wa mtu. Ndugu yangu msikilizaji, tunapoiongelea maana ya ndoa, iko misingi kwenye haya maneno. La kwanza ni muunganiko, la pili ni hiari. Hiari ipi? Hiari ya Mungu. Kwa sababu hiari yako wewe mwanadamu inaangalia nje. Ukimwona mweusi unaweza ukampenda, ukimwona mweupe unaweza ukampenda, ukimwona mwembamba unaweza ukampenda, ukimwona mnene, ukimwona mfupi, ukimwona mrefu unaweza ukampenda, lakini umeangalia nje. Na Mungu hataki hiari yako ya nje ifanye kazi kwenye ndoa. Anataka hiari ya ndani ya Mungu ndio ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Kwa hiyo binti unayenisikiliza, Mungu anataka amani yake, hiari yake ndio iamue. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yeremia, Nabii Yeremia sura ya 17, Nabii Yeremia sura ya 17, kitabu kile cha Nabii Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9, Biblia inasema, moyo wa mtu, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Nataka kuongea nini? Hiari yako ya moyoni haitakusaidia, kwa sababu hiari yako ya moyoni haijui moyo wa mtu mwingine, bali hiari ya Mungu ya moyoni mwako, hiari ya Mungu, amani ya Mungu ya moyoni mwako ndio pekee inaweza kujua moyo wa mtu mwingine. Na kusisitiza hapo kwa sababu adui kwa kuwa anafuatilia kanisa na kwa kuwa anafuatilia ndoa, wengi amewachengesha kwenye kipengele cha hiari, wengi amepindisha kwenye kipengele cha hiari. Na mimi Mungu ananisukuma niongelee maana ya ndoa, lakini nikifafanua haya maneno ambayo ni msingi. Moja ni muunganiko, lakini pili ni hiari. Lakini hiari ipi? Hiari ya Mungu mwenyewe ndani ya mtu kuamua mke na mume wake ni nani. Ndio maana anasema moyo wa mtu huwa ni mdanganyifu. Kwa hiyo moyo wako unaweza kudanganya, hiari yako inaweza kudanganya, amani yako inaweza kudanganya.
Lakini hiari ya Mungu, amani ya Mungu haijawahi kudanganya, maana ndiyo inayojua mioyo yote, ndiyo inayojua mke wako, ndiyo inayojua mume wako. Hivyo ndugu yangu msikilizaji, tunapoongelea ndoa kwenye maana ya pili ambayo ni hiari, hakikisha unaifuata amani ya Kristo. Mwambie na mtoto wako wa kike na wa kiume, maana wamama wengi, binti mmoja kanifuata ananiambia, mtumishi, mama yangu ndiye amenipoteza. Ni binti anasema mama ndiye aliyenipoteza. Nikamuuliza amekupotezaje? Anasema kuna mwanaume ambaye Mungu aliniambia niolewe naye, lakini yule mwanaume hakuwa na fedha, hakuwa na gari, lakini alikuwepo mwenye gari aliyekuwa anakuja nyumbani, ndiye mama alinilazimisha kuolewa naye. Lakini huyo mwanaume aliyeolewa naye sasa ni shida, ni shida. Lakini nini? Mama au wazazi waliangalia mwilini, mambo ya mwilini, hiari ya mwilini, amani ya mwilini. Kumbe tunapoongelea ndoa, Mungu anataka amani ya Mungu ndani ya watu ndiyo iamue. Bwana asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Na amani ya Mungu ndiyo inaweza kutuhifadhi, na ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 17, sura ile ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema kila kinachotolewa kinachotoka juu ndicho kilicho kamili, wala kwa hicho hakuna hata kugauka wala kivuli chake kubadilika. Anaongelea nini? Amani ya Mungu inayotoka juu ikashuka ndani ya mtu ndio inaweza kupatia kitu kilicho kamili, kitu kilicho kamili. Hivyo ndugu yangu msikilizaji, maana ya ndoa kwenye neno la kwanza ni muunganiko, la pili ni hiari, na neno la tatu ni neno inaitwa agano. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa hiari, lakini wa agano. Kwa huo muunganiko ni agano. Agano kwenye mwili tunasema ni mkataba, lakini rohoni, kwenye mambo ya kiroho linaitwa agano. Kwa hiyo kwenye mambo ya kiroho linaitwa agano, lakini mambo ya mwilini inaitwa mikataba au mkataba. Kwa hiyo unapoongelea ndoa, ndoa ni agano. Na kama ndoa ni agano, maana yake ni ule uhalali wa kumiliki, uhalali wa kuwa nacho rohoni na mwilini, rohoni na mwilini. Kwa hiyo yule muunganiko na ile hiari yao inakwenda kuufunga mkataba unaoitwa agano rohoni. Na tunapofunga hapa ndipo Mungu anakamilisha muunganiko. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa hiari ambao unafunga agano. Kwa hiyo ndoa ni agano ambalo linakaa rohoni. Ule muunganiko tuliouongelea kwa hiari, ule muunganiko unakwenda unafunga agano ambao linamaanisha kila mmoja ni mmiliki halali. Na kama ni mmiliki halali, maana yake anamiliki huyo mume kihalali na anamiliki huyo mke kihalali. Kwa hiyo huo uhalali ndio Mungu anautaka na ndio anaofunga ulimwengu wa roho na ndio anautazama ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mke na mume wanapooana, wanapoungana, wanapounganishwa kwa hiari, wanaenda kufunga kitu kinachoitwa agano. Ndio maana kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya pili, kitabu cha Malaki, nabii Malaki, nabii wa mwisho kwenye agano, kwenye vitabu vya Agano la Kale, nabii wa mwisho, Biblia inasema kitabu kile cha Malaki, kitabu kile cha Malaki, nabii Malaki sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari ule wa 14. Nabii Malaki sura ya pili mstari ule wa 14, Biblia inasema namna hii: lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano Lako na mke wa agano lako. Kwa hiyo tunapoongelea ndoa, tunaongelea muunganiko wa hiari unaofunga agano kati ya mwanamke na mwanaume. Na huu muunganiko unaofunga agano ni agano linalodumu, ni agano linalodumu, ni agano linalodumu. Ndio maana Mungu akasema unamfanyia mambo ya hiana ingawa ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo mke na mume wanapokuwa wameoana tayari wanafunga agano ambalo linaonesha umiliki halali ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa maana hiyo, mke hataki kuchezea agano, mume hataki kuchezea agano. Kwa hiyo wewe ambaye haujaolewa, haujaoa, ujue unapoingia kwenye ndoa, unaingia kwenye muunganiko wa hiari unaokwenda kufunga agano ambalo hilo agano linasimama ulimwengu wa roho. Na hilo agano sio kwamba ni la muda mfupi. Mikataba mingi ya duniani ni ya muda mfupi, ni ya muda, lakini agano la ndoa sio la muda mfupi, ni agano la kudumu. Nataka ulione neno la mwisho la nne hilo ambalo ni kudumu. Neno la mwisho ni kudumu. Kwa hiyo agano la ndoa ni agano la kudumu. Linadumu mpaka lini? Linadumu mpaka kifo au unyakuo. Linadumu mpaka kifo au unyakuo. Kwa hiyo Mungu amekusudia agano la ndoa liweze kudumu mpaka kifo. Hivyo mwanamke na mwanaume uliyeolewa, agano lako la ndoa ni mpaka kifo. Wewe mwana ubinti, kijana ambaye hujaoa na kuolewa, ujue utakapoingia kwenye ndoa, agano lenu linapofungwa, ujue ni mpaka kifo au unyakuo. Hivyo nikurudishe mwanzo, msikilizaji. Kumbuka ya kuwa ndoa ni vita, ndoa ni kanisa ambalo Mungu analiandaa kwa ajili ya kuja kulichukua. Kama ni kanisa ambalo analiandaa, uwe na hakika ya kwamba hata adui analitafuta kanisa ili aliondoe kwenye utakatifu, alifanyizie makunyanzi. Ndiyo maana Paulo alikaza juu ya mke na mume, akiwaambia waumini, akiwaambia watakatifu, ili wasimame kwenye agano la ndoa, ili kusudi kanisa lisije likawa na makunyanzi, lisije likawa na mawaa, au watu wasije wakaachwa, au watu wasije kaelekea jehanamu. Maana adui sasa hivi anakusudia watu kuwapeleka jehanamu kupitia ndoa. Kwa hiyo ni kama nilivyoanza, Mungu anataka kujisafishia kanisa. Anasafisha wapi? Kwenye ndoa. Ndio maana nataka vijana ambao hawajaingia wajue ndoa, mabinti, vijana wa kiume na walio kwenye ndoa wajue ndoa ili waweze kutengeneza. Usijifariji kwa namna ulivyo na michepuko, kwa namna ulivyo na vitu vyako. Nataka nikwambie usijifariji. Mungu anataka ndoa takatifu, kanisa takatifu, kanisa takatifu, ili uwe na uhakika wa kumuona Bwana. Mungu akubariki sana ndugu yangu msikilizaji, na Mungu akutie nguvu. Ninakuombea hii mbegu ikakae moyoni mwako, na kama kuna mahali adui alikusudia kupotosha, natangaza neema ya Bwana Yesu ikufuate, ikutafute, ikurudishe kwenye mstari. Nyinyi mliokwisha kuoana, mfuate hii maana ya ndoa, mkatengeneze, mkatengeneze. Ambao hamjaoana bado, mwende mkatengeneze, ili utukufu wa Bwana uweze kukamilika.